Karibia katika chaneli yako pendwa Imamu Dawa Kakuma. Muislamu, Mkristo, Mpagani, kila wa dini yoyote unakaribishwa katika hii channel ya Imamu Dawa Kakuma. Hii ni darsa inayotolewa na Sheikh Imamu Kiboko ya Wakristo. Tafadhali subscribe, share, like and comment.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sifa zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, na tumtakie rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, katika darsa yetu ya leo insha Allah tutachukua Hadidhul Qudsi. Hii ni darsa ambayo tunaanza leo insha Allah. Waislamu, hii ni mafundisho yanayotoka katika hii channel ya Imamu Daawa Kakuma, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia balighu anni walau aya, fikisha kwa watu wangu ingawa hata una aya moja. Na hii ni kurasa ambayo tunaanza leo, na kila siku insha Allah biidhnillahi karim tutaachia moja moja hii darsa. Hadidhul Qudsi, hii hadithi ina vitabu 44 na kila siku insha Allah tutachukua hadithi moja moja biidhnillahi karim. Hadidhul Qudsi ni nini? Hadidhul Qudsi ni hadithi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katamka mwenyewe kwa mdomo wake. Ni hadithi, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imepitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Qur'ani nayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Hadidhul Qudsi ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tofauti yao ni kwamba Qur'ani unasoma wakati wa swala, lakini hii Hadidhul Qudsi husomi wakati wa swala. Tofauti ni hiyo. Hebu tuanze hadithi yetu. Kitabu cha kwanza kabisa kinasema hivi: An Abi Hurairata qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam inna Allaha azza wa jalla yaqul inna abdi lamu'minu indi lamanzilati kulla khair yahmaduni wa ana unzi'u nafsahu min baini janbaihi. Kwanza tulisoma Kiarabu alafu ndo tuna tafsiri ili msikilizaji aelewe. Inasema an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, qal, alisema, yani Abi Huraira yeye ndiye anasema hapa, qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimesikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul, akiwa anasema. Abi Huraira hapa yeye ndo anayetamka, anasema nimesikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesikia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitamka anasema inna Allaha azza wa jalla, Allah aliyetukuka husema, Allah aliyetukuka husema, inna Allaha azza wa jalla yaqul, Allah aliyetukuka husema. Hapa Allah ni jina direct imeenda katika jina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huwezi ukasema Mungu alisema. Hapana, Mungu hiyo siyo jina ya Mungu, ni siyo jina ya Allah. Mungu ni sifa tu ambao kila mtu ambaye ana cheo anaweza akaitwa Mungu. Kuna watu wenye wanafanya Mungu wao miti, nyumba, wanasema huyu ni nyumba Mungu wangu. Lakini ukisema Allah, Allah ni jina pekee ambaye ni ya muumba wa ardhi na mbingu na kila kitu, anaitwa Allah. Ushahidi inatoka katika Quran sura ya 17 aya 110 inasema qul ud'u llaha au ud'u rrahman. Hiyo ndio ushahidi. Hakika muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina ya Allah ama Rahman, mwingi wa rehema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaitwa Allah. Inasema hapa hadithi, inna Allaha azza wa jalla yaqul, Allah aliyetukuka husema, Inna indi la mu'minu, hakika mja wangu mu'mini. Inna indi, inna abdi, samahani, inna abdi, hakika mja wangu, inna abdi la mu'minu indi bimanzilati kulla khair. Hakika mja wangu mu'mini yuko katika makazi mazuri, manzilati kulla khair, yahmaduni, ananishukuru, yahmaduni, ananishukuru, wana unzi'u, hata ninapomtoa nafsahu, roho, min baini janbaihi, kutoka baina pande zake mbili. Musnad Ahmad, yani hii lafdhi yake imetoka kwa Ahmad. Hadisi tunairudia, inasema ya kwamba Abi Hurairata alisikia kwa Mtume kwamba anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha azza wa jalla yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka anasema inna abdi la mu'minu min indi bimanzilati kulla khair yahmaduni, hakika mja wangu mu'mini yuko katika makazi mazuri kwangu, ananishukuru, yahmaduni, ananishukuru, wa ana unzi'u nafsi, hata ninapomtoa roho, wa ana unzi'u nafsi, hata ninapomtoa roho, min baini janbaihi, kutoka baina pande zake mbili. Musnad Ahmad. Kwa hiyo hadisi ndio hivyo inavyosema. Mtume Muhammad kaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema hakika mja wangu mu'mini. Mu'mini ni mtu gani? Mtu ambaye alimwamini Allah na mtume wake. Inasema ya kwamba mu'mini maskini, Allah anasema hakika mja wangu nampenda kabisa, ambaye yuko karibu kwangu kabisa ni yule mu'mini ambaye ni maskini, hali yake kabisa iko chini kabisa, yule ndiyo mtu ambaye yuko karibu kwangu sana, na anapokuwa katika hali yoyote kabisa ananishukuru kwa kusema alhamdulillah. Na yule anapotolewa roho, basi yule hufurahi, anapotolewa roho tena husema alhamdulillah. Kwa hiyo roho mtu wanatolewa kwa aina mbili. Katika mshairi moja anasema waladatka ummuka ya ibna adama bakiyan wannasu hawlaka yadhakuna surura fahfadh linafsika an takuna idha bakaw fi yawmi mautika dhahikan masrura. Mwanadamu anapozaliwa anazaliwa akiwa analia, na ilhali watu wake huku wanacheka kwa kufurahi kusema Bibi Aisha ama Mama Halima kapata mtoto mwanamume, katuzalie kidume, ama katuletea dada, katuletea mama, wakiwa wanafurahi ya kwamba na ilhali wewe unapozaliwa unalia. Basi unaambiwa fahfadh li nafsika, hifadhi nafsi yako wewe mwanadamu, ili siku ambayo unakufa watu walie upande wako na ilhali wewe unacheka. Upo duniani, hifadhi nafsi yako, fanya vitu ambavyo vitampendeza Allah subhanahu wa ta'ala, ili na wewe siku ambayo unakufa ukufe ilhali wewe unacheka na watu wanalia. Kwa hiyo hii upande mbili ndo inatafsiriwa hivyo. Kwa hiyo okoa nafsi yako, na hii ni darsa ambayo tunaichukua kila siku biidhnillahi karim. Ni Hadidhul qudsi, hadithi ambayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumechukua hadithi ya kwanza na tulisema kwamba kila siku tutachukua hadithi moja moja biidhnillahi bari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subscribe, like, share and comment.
Hii ni chaneli yako pendwa inaitwa Imamu Dawa Kakuma
Hii ni Imamu Dawa Kakuma TV.
Tafadhali piga subscribe, share na comment. Hii ni chaneli yako pendwa, mpenzi msikilizaji, Muislamu na Mkristo. Usikose kushare na kupiga subscribe. Karibu katika hii darsa ya leo.